Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Unavyoambiwa baada ya klabu ya soka ya Simba kushinda mchezo siku ya jana, ambapo tuliweza kushuhudia waliweza kutoa kichapo safi kwa timu ya Plateau United inayoshiriki ligi kuu nchini Nigeria, ambapo mchezo huo ulikuwa ni ligi ya mabingwa barani Afrika, na tumeweza kushuhudia kikosi cha Simba katika mji wa New Jersey, Nigeria, wameweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli ambalo liliweza kupatikana katika dakika ya 53 kupitia kwa mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama Triple C, moja kati ya wachezaji ambao huwaga wanaonekana katika matukio muhimu sana katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa unapoambiwa baada ya Simba Sport kushinda, tuliona kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga wakina Jimmy Kindoki, vile vile bila kumsahau Frank Yanga, walikuwa wakisapoti sana Plateau United. Ni Watanzania lakini wakaweka Utanzania mbali na kuhamishia mapenzi yao kwa Plateau United. Sasa unapoambiwa tulimshuhudia mchezaji mmoja kati ya mashabiki wa Yanga Frank Yanga aliweza kuposti picha kabla ya mechi ya Simba na Plateau United. Aliandika hivi, aliweza kuposti kwanza wakiwa wamevaa jezi za Plateau United na kuandika, zimebaki dakika chache tu, mikia walitie taifa katika aibu kubwa sana, mpaka wameomba aibu yao isirushwe live, ukinuna uwe na sababu. Umeona hayo ni maneno ya Frank Yanga kabla ya mchezo wa Simba na Plateau United, ambapo waliweza kusema kwamba Simba ndio waliosababisha mchezo huo usirushwe live kutokana na kuona aibu. Sasa unavyoambiwa baada ya kikosi cha Simba kuibuka na ushindi mnono, Haji Manara kama kawaida yake ameweza kuwaporomoshea mvua ya maneno. Ni moja kati ya maneno ambayo Haji Manara ameweza kuyaongea baada ya klabu ya soka ya Simba kushinda. Cha kwanza ameweza kuposti caption inayosema hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Haji Manara ameweza kuandika, Yanga mchezaji wenu kaipa ushindi Simba Nigeria, nendeni FIFA, akimaanisha kwamba Clatous Chota Chama ni moja kati ya wachezaji ambao walikuwa wakihitajika sana na kikosi cha Yanga. Sasa Manara hapa akaweza kuambia kwamba Yanga mchezaji wenu ndiye aliyeipa Simba ushindi kule nchini Nigeria, sasa waende FIFA. Alafu akaandika tena caption nyingine kwa chini, halafu msisahau kupewa na majibu ya kesi yenu ya Morrison, au mlikuwa mnaongopeana kama kawaida yenu? Akaweka vimoji vya kucheka. Nimemisi matusi yenu leo, mtapita katika peji hii kama mnaga maiti ya mwanajeshi aliyefia vitani na mabomu. Hayo ni maneno ya Haji Manara, lakini haikuishia hapo. Haji Manara akaweza kuporomosha tena mvua nyingine ya maneno baada ya kuandika maneno fulani hivi, baada ya kuposti zile picha zikionyesha wakina Frank Yanga wakiwa wameshikilia picha ya Plateau United, jezi ya Plateau United na pamoja na Jimmy Kindoki. Sasa unavyoambia Haji Manara aliweza kuiposti picha hiyo na kuandika caption nasema hivi: hizi shumizi zenu bado mnazo utopolo? Akimaanisha kwamba hizo shumizi, yani hizo jezi za Plateau United bado anazo. Okay, mtazivalia makwenu kwa sababu tutaandaa utaratibu maalum utakaohakikisha mashabiki wote 30,000 watakaoingia uwanjani katika mechi ya marudiano ni mashabiki wa Simba. Mmebaki wadogo kama pipi ya kifua Gastadialo. Yani akimaanisha kwamba tumeona mechi ya Simba na Plateau United inayokuja kufanyika marudiano tarehe 5 mwezi wa 12 katika uwanja wa Taifa. Basi shirikisho la mpira wa miguu Tanzania na Afrika CAF wameweza kuruhusu mashabiki 30,000 na Manara ameweza kuuliza Yanga kwamba hizo jezi zao za Plateau United walizonazo watazivalia wapi, kwa sababu Simba wanaandaa utaratibu maalum kwamba watakaoingia ndani wawe mashabiki wa Simba tu katika hiyo mechi. Hawataki kuona washabiki wengine kwa sababu wanaamini burudani hiyo ni wana Simba na wamemisi kuona burudani. Kwa hiyo huenda tukashuhudia kandanda safi kutoka kwa wana Simba, ambapo wameahidi kwamba huenda mashabiki watakaoingia ndani basi watakuwa ni mashabiki wa Simba tu na sio wengine, na akimaanisha kwamba tumeona maneno hayo ameweza kuwauliza mashabiki wa Yanga wale waliovaa jezi ya Plateau United. Kwa upande mwingine tumeshuhudia kikosi cha wekundu wa Msimbazi siku ya jana kimeweza kuibuka na ushindi mnono wakiwa ugenini, na tunaona kwa sasa wanatarajia kurudi Tanzania kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa marudiano utakaopigika tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka 2020, na kama wakifanikiwa kupita hapo basi huenda wakutana na Platinum ama Costa Dien, ambapo mpaka sasa hivi Platinum yeye ameshinda mechi ya kwanza ugenini, na tunaona wakitoka hapo kama wakifanikiwa tena kufuzu wataenda hatua ya makundi moja kwa moja. Kama ulikuwa na sambamba, tuambie kutokana na maneno aliyosema Haji Manara kwa mashabiki wa Yanga, na tuambie kwa upande wako kutokana na mashabiki wa Yanga kuishabikia Plateau United, wewe unaongelea vipi sakata hili? Utaifa kwanza ama ni ushabiki? Tuambie. Bye bye.